Karibu katika segment ya dondoo za dawa ambayo inaruka kupitia channel hii ya PDK Generation, ambapo kwa siku ya leo nitakwenda kuzungumza kidogo kuhusu wale ambao ni wajanja kidogo wa kutumia teknolojia, ambao wakati fulani wanaweza wakahisi wana ugonjwa fulani alafu akaugugo kabisa na dawa yake ni nini, alafu kwa bahati mbaya anaweza akafikiri kwamba ndio inatakiwa kuwa vile vile. Sasa niko hapa kukuelekeza namna ambavyo inatakiwa kuwa. Kwa hiyo kwa ambaye bado hujasubscribe katika channel hii, hakikisha unafanya hivyo ili uendelee kupata mambo haya ambayo ninayaweka kwenye channel hii ya PDK Generation. Bonyeza subscribe hapo chini, like na share makala hii kwa ndugu jamaa na marafiki, ili nao waweze kuyapata haya ambayo tutayazungumza kwenye channel hii. Sasa napenda kuanza kwa kusema kwamba kwa sasa hivi duniani kuna dawa zaidi ya 10,000. Zipo dawa zaidi ya 10,000 duniani na actually zinakaribia 20,000 huko. Sasa sio dawa zote hizo unaweza ukazipata kwa sehemu ambayo upo au kwa condition ambayo inakusumbua. Sio kwamba utakuwa na access na dawa zote hizo ambazo zipo duniani. Hapana, nasema hivyo kwa sababu unavo Google labda dawa ya ugonjwa fulani au ukagoogle ugonjwa fulani and then ukatafuta dawa zake, ile Google inaweza ikakuletea dawa nyingi au dawa zote ambazo zinapatikana duniani. Yaani ikakuletea option labda dawa 5 ambazo zinatibu ugonjwa huu ambazo zinapatikana duniani. Sasa vipi kuhusu hapo kwako ulipo? Issue sio kuangalia tu kwamba dawa hii inatibu hiki, hapana. Kuna sheria, kuna kanuni, ipo pia miongozo na zaidi sana zipo sera mbalimbali ambazo zinaongoza matumizi sahihi ya dawa kwa kila mahali, kwa kila nchi, kwa kila bara, na dunia nzima pia kuna policies ama sera ambazo zinaongoza matumizi ya dawa hizi. Ipo pia mifumo ya udhibiti ili dawa hizi ziweze kumfikia mgonjwa ama mteja zikiwa na ubora unaotakiwa, zikiwa na ufanisi unaotakiwa na zisilete madhara makubwa kuliko faida kwa mgonjwa huyu. Sio hayo peke yake, na pia ziwe affordable, ziwe cost effective. Kwa hiyo zipo mamlaka ambazo zinachambua yote hayo kwa kila eneo. Inaweza ikawa bara, inaweza ikawa labda eneo fulani nchi kadhaa zimeungana, lakini pia inawezekana ikawa ni nchi inakuwa na mifumo yake ya udhibiti ili kuhakikisha wananchi wa eneo hilo wanapata dawa ambazo zina ubora uliohakikiwa kwamba hii ni bora kuingia nchini kwetu, ina ufanisi unaotakiwa na bei yake pia. Issue sio tu ubora na ufanisi, kuna issue ya bei, wananchi wanaweza kuafford na community inaweza ika-afford. Nasema hayo kwa sababu mtu anaweza ka Google and then akafikiri hiyo dawa ataipata tu kirahisi akienda pharmacy au akienda hospitali. Matokeo yake anaweza akaanza kupata frustrations kwamba mi bwana nimegoogle nimeona hii ndo nzuri, kwa nini hamnipi hii mnanipa nyingine? Sifanya hivyo, sifanya hivyo. Sawa, Google fanya nini, tumia hata artificial intelligence, sasa hivi teknolojia inakuwa sana, lakini ile isiwe taarifa ya mwisho ukawa na uhakika nayo kwamba ndiyo hii hii. Hapana, onana na wataalamu wa afya, uliza maswali au tembelea hospitali, utapewa maelekezo ambayo yatakusaidia wewe. Utaelezwa kuhusu hizo dawa, utaelezwa kuhusu hali yako na mambo mengine chungu nzima. Kwa hiyo matumizi sahihi ya dawa yako bega kwa bega na kanuni, sheria, miongozo pamoja na sera mbalimbali ambazo ziko duniani, ziko katika mabara, ziko katika nchi husika. Na sio nchi peke yake, unaenda mpaka chini. Kwa mfano kama ni Tanzania, kuna mfumo wa afya, kuna jinsi ambavyo facilities ambazo zinatoa huduma za afya zimewekwa. Tutazungumza baadaye. Kuna dawa ambayo unaweza ukaipata katika level moja, lakini huwezi ukaipata katika level nyingine, na tutaeleza hapa hapa katika segment hii ya dondoo za dawa. Ni hayo tu kwa leo. Hakikisha umesubscribe, utaendelea kupata Dondoo hizi za dawa kidogo kidogo kupitia channel hii ya PDK Generation. Asante sana, bye bye kwa sasa.